Kwa miaka kadhaa ulinzi wa Simba uliaminiwa kwa beki mmoja aliyejitoa maisha yake uwanjani, akashindana na majeraha, akaweka mwili wake rehani kwa heshima ya jezi nyekundu na nyeupe. Leo jina lake linakuwa historia. Huyu ndiye Che Malone Fondo, beki kisiki aliyekataa kufifia kwa hofu. Fondo alisajiliwa Simba kwa matarajio, lakini akawashangaza wengi. Kwa muda mfupi aliwasha moto wa ukuta wa chuma. Hakuwa na maneno mengi, kazi yake ilikuwa uwanjani. Alisimama imara dhidi ya washambuliaji hatari kama Fiston Kalala Mayele, Stephane Aziz Ki na wengine. Wapinzani walimchukia, mashabiki wa Simba walimpenda. Mtu kama Fondo anahitaji heshima ya milele. Tulikosa mabeki kama hawa tangu enzi za kina Pascal Wawa, lakini hata ambaye alikuwa imara, lakini hata Simba aliye imara hupata majeraha. Fondo alipambana na maumivu, alicheza akiwa na majeraha, si kwa sababu ya kulazimishwa, bali ni kwa sababu ya mapenzi ya timu. Kila mmoja alijua huyu beki anateseka, lakini moyo wake uko na Simba. Lakini je, soka lina nafasi ya huruma au ni biashara baridi ya namba? Uongozi ukatoa taarifa, Fondo hatakuwa sehemu ya kikosi cha msimu ujao. Taarifa fupi lakini nzito kama mawe. Mashabiki ni lazima wanyamaze, mitandao lazima ikose sauti. Hii ni kama radi iliyo kimya. Che Malone Fondo alikuwa zaidi ya beki, alikuwa kiongozi kimya aliyehamasisha kwa vitendo. Aliamsha morale kwa mbio zake, kwa kuteleza kwenye majani, akizuia bao la dakika ya 90. Hakuwa na sifa nyingi kwenye vyombo vya habari, lakini kila mpenzi wa Simba alijua bila Fondo mechi zilikuwa ngumu zaidi. Kwa nini beki kama huyo kaachwa bila sherehe, bila heshima? Simba imepoteza jiwe la msingi vibaya mno. Leo tunamwaga Fondo si kwa mabaya, bali kwa shukrani. Shukrani kwa kila sliding tackle, kwa kila mpira wa kichwa aloutoa ndani ya boksi, kwa kila tone la jasho lililoanisha nembo ya Simba. Lakini Fondo hakupewa heshima anayostahili na uongozi. Lakini sisi mashabiki hatutasahau historia ya Simba ilimtambulisha kama beki kisiki aliyepigana kama mnyama wa mwituni. Che Malone Fondo, safari yako Simba imefika mwisho, lakini kumbukumbu zako hazitofutika. Milango ya klabu inaweza kufungwa, lakini mioyo ya mashabiki imekuchora daima. Kwa heri Fondo, si kwa huzuni peke yake, bali kwa heshima isiyoisha. Ulitoa vyote, sasa nenda zako, nenda ukatafute changamoto nyingine katika soka. Asante sana kwa msaada wako, tunajua sisi tutakumisi, lakini nembo ya Simba itabaki katika historia yako, katika maisha yako yote. Asante. Ulikuwa na mimi Zelil Lucas. Usisahau kulike, subscribe kwa video zingine mpya ambazo mara mara tumekuwa tukiziposti. Asanteni sana, muwe na nyakati njema.